Bumper.
Ya, bwana ni aje mtu wangu, mambo yanasemaje? Issues ziko vipi? Mimi nafikiri weekend imeenda fresh sana na washikaji walikuwa wamejiachia pande fulani hivi za maeneo yetu ya kujidai ambao kila siku sisi watu tunakwenda kuenjoy na kula bata. So mimi sinaga cha ziada zaidi ya kusema na kushukuru sana wewe ambaye unanitegea sasa hivi, ambao unanitazama siku zote. Wewe ndiye mtu ambaye mimi nakuheshimu sana kwa sababu umekuwa ukinipa support kubwa sana. Naitwa Sido Kapa, au ukipenda unaweza kuniita Papa Chimdra Mabaye. Na nataka nikukumbushe kitu kimoja tu, kitu muhimu sana na tunakitaka kutoka kwako ni support yako. Tunataka uendelee kusubscribe na kucomment, kushare na kulike kadri uwezavyo ili kutupatia nguvu. Leo niko na washikaji tunapiga story mbili tatu. Kama kawaida yangu huwa sipendi kumuongelea mtu zaidi kwa sababu yeye mwenyewe yuko na atajitambulisha mwenyewe na azungumze ni kitu gani ambacho kimetuweka hapa leo na kwa nini tuko hapa. Bwana, inakuwaje?
Poa poa, vipi?
Mambo fresh.
Mambo freshi sana.
Sawa sawa. Niko na washikaji wa nguvu hapa. Tuanze upande huu hapa kwanza.
Yeah, kwa majina mi naitwa Rapkeed, mimi ni msanii wa kizazi kipya, nafanya hip hop.
Yeah.
Yeah.
Aha, na brother hapa.
Mimi pia kwa jina naitwa Swili, bado pia nafanya hip hop.
Yeah, leo mtu mzima Sido Kapa ndani ya Bumper to Bumper, niko na washikaji ambao wanafanya ngumu. Yaani wao wanafanya zile hardcore. Yaani wanafanya hip hop kwa kifupi, kwa sababu umeshazoea nikiwa na wale washikaji wa kubana pua. Leo niko na jamaa zangu wa hip hop, tunakwenda kupiga mastori mawili matatu kukujuza wewe kuhusiana na burudani ambayo siku zote huwa unaipenda na unaisapoti. Bwana Rapkeed.
Yeah.
Kama tunavyojua game ya music huwa kuna kuaga na vitu ambavyo mtu vinaweza kuwa vinamshawishi yeye kufanya music na kuamua kufanya aina fulani ya music.
Yeah.
Nikianza na wewe, pengine katika maisha yako yote ni nani ambaye alikufanya wewe mpaka ukaamua kufanya music tena hip hop?
Nimekuwa nikisikiliza sana hip hop.
Yeah.
Kitu ya kwanza.
Aha.
Unajua kila mtu ana taste yake ya music. So mimi nikikua music nimekuwa nikisikiliza sana ni hip hop.
Ni hip hop.
Sana sana Lil Wayne, akina kila mtu atasema Tupac.
Mhm.
Okay, Tupac kiasi, 50 Cent.
Yeah. Mm.
So hao ni watu tuseme kila mtu ako na idol wake anamwangalia.
Aha, yes.
So hao ni watu walini-inspire mpaka mimi nikaanza kufanya music.
Bwana, mimi naona katika upande wa hip hop kidogo kuna ugumu kwa sababu hip hop imekuwa si rahisi kuifanya. Sisemi kwamba eti haina mashabiki. Hip hop ina mashabiki wengi sana kwa sababu kwa tafsiri ya hip hop inamaanisha hata kama utakuwa wewe ni mchoraji, mtu wa graphics sijui nini na mambo mengine, still bado ni hip hop, si ndio?
Dancer,
Kwa hiyo hip hop imeingia katika maisha yetu ya kawaida.
culture.
Kwa nini uliamua kufanya hip hop na hukuamua kufanya mziki mwingine wa kubana pua nini kama wenyewe wanavyosema?
Swali zuri. Unajua ningekuwa naweza kufanya mziki mwingine, ningefanya huo direct.
Yeah.
Katika music, okay, unafaa kuwa na maybe team ikushikilie, but kama talent yako ni kurap, itakuwa vigumu ufanye maybe kuimba. But kama rapper unaweza switch, but sasa tuseme kila mtu ako na talent yake. So as per me niliona kufanya hip hop huko niko sawa kabisa.
Yeah. Yeah. Aha.
So kuna urahisi kwangu mimi sababu talent yangu I'm more than a rapper kuliko kuwa mwimbaji.
Au sio?
Yeah.
So wewe unaona kabisa unafiti zaidi katika upande wa hip hop.
Yeah, kabisa.
Katika changamoto ambazo huwa mara nyingi sisi tuna mara nyingi kwa wasanii wengi yani wanapoanza music family huwa mara nyingi naona kama huyu jamaa vipi? Alafu wao wanakupa support gani? Mfano nyumbani yani ulipoanza mziki pale walipokuona kabisa kipaji huyu jamaa huyu anafanya hip hop. Walichukuliaje kama family?
Walichukulia poa. Mama wangu alichukulia poa and kuongea ukweli huwa ananisupport. Some of the projects nimefanya amenisaidia financially, yeah.
Okay? Yeah.
Yeah.
Hey, bana safi sana. Umesikia? Ukipata wazazi ambao wanajua kama hao ni big up sana, kwa sababu siku zote usijaribu kumkazia sana mtoto wako, hujui ni kitu gani ambacho kinamweka ama kitampatia mkwanja. Mwache mtu afanye kile anachokitaka. Bana, mziki una safari. Si ndio?
Yeah.
Mziki una safari. Hebu tupatie kifupi tu safari yako ilianzia wapi?
Ulianza kufanya ngoma wapi, track yako ya kwanza mpaka ulipo sasa hivi?
Music tumeanza tukiwa high school.
Yeah.
Think ilikuwa mwaka 2013 kama sikosei. But unajua ni ile kuanza tukiwa tu shule nini entertainment kitu kama hiyo. So but officially nilikuja nikaanza kurecord 2014 mwisho mwisho.
Yeah.
Nilikutana na group yenye huwa niko Dice Gang. Actually shout out to Dice Gang. Wakataka tushirikiane kwa ngoma moja ilikuwa inaitwa Only One.
Yeah.
That was my first song nimerekodi. So niliporekodi hiyo ilikuwa 2014. After that nikafanya solo projects, then tukarudi tukakuwa kama group sasa, tukakuwa tunafanya kazi kama group moja.
Okay, umesema first song ilikuwa inaitwa Only One. Ulifanya katika studio gani?
Only One, yeah. Ilikuwa studio inaitwa Rockstar.
Yeah, naikumbuka vizuri sana.
Yeah, Rockstar. Unaikumbuka? Kimshizo ndo alikuwa producer.
Yeah. Alikuwa producer, yes. Ah, bwana kitambo sana. Na tangu 2014 huko kuna story kiasi, lakini tutaongea siku nyingine kuhusiana na hiyo story.
Kitambo sana.
So baada ya kufanya track ya Only One ndo safari ikaanzia hapo sasa vizuri.
Safari ikaanzia hapo juu kulikuwa na ngoma zangu mwenyewe zilikuwa nikiandika nikiwa bado niko high school. So nilivyomaliza shule nikaona kwa nini nisifanye, kwa nini nisijaribu, nione venye hii itafikia.
Yeah.
So feedback ya kutoka kwa watu ilikuwa ni nzuri, na kama mtu amependa, unajua music ni kama vile ni kitu, bidhaa. So mtu kama amependa bidhaa yako, inabidi utafute njia ya kuiboresha.
Ndio.
So since then nimekuwa nikitafuta mbinu ya kuweka quality kwa bidhaa yangu ambayo ni music.
Au sio?
Yeah.
So kwa kifupi yani kwamba unataka kutuambia safari kama safari ya music ilianzia way back ukiwa high school.
Yeah, ilianzia way back from high school.
Ulikuwa unafanya vipi shule alafu na muziki?
No, shule haikuwa more serious. Yeah, shule haikuwa serious. Ilikuwa tu ni ile ya maybe mko na free time kiasi, yeah, hivyo.
Yeah.
Maybe entertainment hivyo. So after school ndio nikaamua sasa acha nione mahali muziki itanifikisha.
Okay.
Yeah.
Katika game ya music ya hip hop, ni washikaji gani ambao unawatazama siku zote unasema hawa jamaa wakali na unatamani sana kuwa nao karibu ufanye nao kazi?
Kenya ama
Tuseme East Africa.
East Africa?
Yeah.
East Africa, Fid Q. Kuna Msodoki.
Yeah.
Kuna Khaligraph. Hey, list ni kubwa sana.
Sawa sawa, katika hizo top 3, kwa nini top, yani tuseme namba moja imekuwa kutoka Tanzania na si hapa?
No, siku mesho. Unajua unaweza niuliza kesho nani nikaanza na Khaligraph. Unaweza niuliza siku ingine nikaanza na msanii mwingine. Ni watu ambao kuna kitu wanaongea katika muziki yao ambao it's very real.
Yeah.
Yeah.
Unaweza kuambia washikaji kwa nini mziki wa hip hop unaonekana kiasi fulani una ugumu, alafu watu wanaochukulia ni kama mziki wa kihuni?
No, hapana. Mziki wa hip hop si mgumu kama venye watu wanachukulia na wala si mziki wa kihuni. Ila maybe ni vile watu wamekuwa faded, venye watu wamesema maybe mziki wa hip hop ni wa wahuni pengine. But mziki wa hip hop ni kama mziki mwingine. Ni kama vile vile taarab maybe, ni kama vile vile bongo flavor, kama vile vile R&B.
Sawa sawa, subiri hapo hapo kwanza turudi huku. Hivi wewe unaposikia washikaji wakizungumza wanasema game ya hip hop imekuwa tough sana kutoboa, yaani kupata nafasi ya wewe kuwa mtu fulani juu imekuwa ngumu sana, lakini ukumbuke kabisa kuna mshikaji kama Khaligraph juzi hapa amerudi na tuzo nyumbani, so amenyanyua vifua vya washikaji ambao wanafanya hip hop.
Ndio.
Kwa nini game ya hip hop watu wanaiona ngumu sana, iwezekana na si rahisi kutoboa?
Mimi kwa upande wangu naweza sema hip hop, naweza sema it's not easy. Na pia hip hop ni easy. Kwa sababu gani? Kila kitu ukijitahidi utaona kina mafanikio. Kwa sababu hakuna venye hutafanya bidii alafu ukasema kitu hakikufaidi. Ukiwa na changamoto ziko kibeo, lakini unapojitahidi, unapopitia kwa maswala, unaona kama game hapa nimekosea, hapa nimefanya hivi, unafuata ushauri, unajitahidi, mambo yanakuwa vizuri.
Sasa bwana Rapkeed, watu wengi wamekuwa wakihusisha mziki wa hip hop na matumizi ya madawa ya kulevya.
Kwa upande wako ikoje? Sana sana watu wanasema mpaka nishtue kidogo, nipige mabomu nini ndio akili ikae sawa. Kwako inakuwaje?
Hapana, unajua kila mtu ana mbinu zake.
Yeah.
Mimi siko hivyo. Kila mtu ana mbinu zake na huwezi mlaumu pia. Basi siwezi sema ni hip hop ndio eti inachangia mambo na madawa kulevya. Kuna wasanii hawafanyi hip hop na wanatumia madawa kulevya.
Yeah, lakini ni wazi kabisa kwamba kila mtu ambaye utamuona ipo katika hiyo issue sasa yani tuseme mtu yote mwathirika yoyote ambaye ametumia madawa, mara nyingi huwa wanaonekana kama hip hop inachangia, kwa sababu kumekuwa na visa kibao ambavyo vinapelekea mpaka ionekane hip hop kuna, yani tuseme wanaofanya hip hop kwa asilimia kubwa ni watu ambao wanatumia drugs.
Hiyo sijui.
Ha?
Inaweza kuwa uko kweli, inaweza kuwa pia uko kweli. Sababu statistics uko nazo, but kimimi nafikiri kila mtu ana sababu zake mpaka zinamfikisha anatumia madawa kulevya.
Okay, sawa. Ikiwa wewe kama sasa mwana hip hop ambaye upo kabisa katika kitengo cha hip hop na unafanya hip hop, unatumiaje muda wako na nafasi yako katika hip hop kuwaelimisha watu wengine hasa kuhusiana na utumiaji wa madawa?
Mimi siwezi ambia mtu atumie madawa. Na katika projects zenye nimefanya, music yangu nimefanya, most of the time huwaga naongelea struggles.
Yeah.
Si base sana kwa drugs, but huwa naongelea daily life struggles, yeah.
Maisha ya
Hivyo, but siwezi ambia mtu atumie madawa. Si kitu kizuri.
Yeah, bana, hii bado ni Bumper to Bumper. Leo niko na washikaji kama nilivyokuambia, niko nao bumper to bumper, na nia yangu kubwa ni kukufanya wewe ambaye uko maskani unanitizama saizi kuburudika na kuendelea kupata kukujuza zaidi. So bado tunaendelea kupiga story, lakini nataka kukukumbusha kitu kimoja, usisahau kusubscribe. Gusa kengele, subscribe hapo, alafu nenda uguse kengele, kisha utakuwa unapata notification zote ambazo zinahusiana na Jimbo TV. Kama kawaida, mtu mzima hapa Papa Chimdo Mabaye, bado naendelea na washikaji. Bwana Rapkeed, katika mziki ambao umeufanya, zile track zote umezifanya pamoja na kujituma wewe mwenyewe, kuna mtu yote ambaye yuko nyuma yako anakupush, as in kama kuna lebo ama uko na management yote ambayo inakufanya wewe sasa ndio unaweza kufanya kazi zako vizuri?
Yeah. It's been a journey actually. But kuhusu management sahii kuna, as in tumeanza kama miezi 3, miezi 2 iliyopita, ndo kuna mtu sahii anajaribu kunisimamia.
Yeah.
Yeah.
Hakuna challenge yote ambayo unakutana nayo katika mziki?
Challenge ni nyingi kwa music. Siwezi kudanganya. Challenge ni nyingi sana.
Yeah.
From media, kwa mafans, kwa ma-artist to artist. Yeah, challenge ni nyingi sana.
Yeah. Hapo hapo katika media, unaitazama vipi media? Media inawapa support wanamziki vile inavyotakiwa?
Swala la media limekuwa gumu sana. Sana sana kwa mziki wa hapa nyumbani, maybe Mombasa, imekuwa ngumu na sana sana kwa mziki wa hip hop.
Mnabaniwa sana.
Most of the time radio za Mombasa music inacheza ni za, kama itacheza ni ya Mombasa, ni hizi za Bongo Flava.
Yeah. Yeah.
Acha niite hivyo Bongo Flava. Hip hop ni kidogo sana. Hata sasa nikikwambia washe redio usikilize zile ngoma anacheza, I'm very sure maybe 70% utasikia ni ya Tanzania. Na katika hiyo 70% maybe 5% ndio ni ya Mombasa.
Na hii
Na katika 5% kupata hip hop ni ngumu.
na katika hiyo 5%, kwa nini? Kwa sababu unaona hip hop hawakidhi vile vigezo ambavyo media wanahitaji, ama labda hawaimbi kitu ambacho kinaleta maana pengine kwa jamii.
Sidhani hiyo ni tatizo. Sababu kuna, okay, kila msanii kuna story anajaribu kusema katika music. So kwa nini usicheze? Ile ni story mtu ama ni nitasemaje? Ama ni fundisho mtu anajaribu kufundisha mtu. Kwa sababu si ngoma zote tunasema eti saa coast nzima eti ngoma zote za hip hop hazifai. Hiyo itakuwa tunadanganyana.
By the way, katika ufahamu wangu na experience niliyokuwa nayo katika industry ya entertainment, hasa upande huu wa pwani, Pwani mwa Kenya kumekuwa na issue fulani ambazo pengine labda nashindwa kuelewa, labda inawezekana wasanii wenyewe hawajafikia vile viwango ama uwezo wao bado uko chini, kwa sababu ukisikia msanii kutoka Tanzania ameachia track, amini usiamini, ile track itatafutwa na mapresenter wote, itachezwa. Mara nyingi huwa tatizo waliko wapi? Pengine ikiwa wewe kama msanii ambaye umeshakaa katika game na umejaribu kupita njia zote, unajaribu kuangalia, unaona huwa tatizo liko wapi? Wasanii wa Mombasa hawakidhi vile vigezo ama wamezidiwa wapi na Tanzania labda?
No, kama nilivyosema, media iko na shida. Najua atasema maybe zile projects tunatoa maybe hazifiki venye wanataka, but mi najua kuna projects zinafika hizo viwango wanataka. Pia watasema maybe ni wanacheza hivyo sababu ni branding, lakini branding ni neno kubwa sana.
Yeah.
Ukianza kubrand lazima media houses waanze pia kukucheza.
Yeah.
That's part of branding. Sasa kama hawakuchezi unajibrand vipi? Unaona, wao watatafuta wao wanatafuta maybe venye umesema wanatafuta ngoma za Tanzania, maybe tuseme Diamond akitoa ngoma wao wanacheza direct.
Inakuwa ngumu ya
But bila hata kuletewa.
bila hata kuletewa yani. Na hakuna pengine uhusiano wowote kati ya Diamond na presenter maybe.
Yeah. Na seti naekelea eti media houses eti wote mapresenter wote ni baadhi. Watu wanatakiwa waungane, wakae chini, tuone venye tunaweza saidiana.
Nimesikia ukizungumza katika historia yako, umekuwa ukitaja ushai kufanya kazi na group.
Yeah.
Ulikuwa na team, ilikuwa inakwenda kwa jina la ya Tino.
Tino, mwenzangu Tino, Kid Cash, hizo kitambo kuanzia 2013, 2014.
Yeah. Yeah, so hiyo issue ya kufanya kazi za team mlikuwa mnaitwa Dice Gang, yeah?
Yeah. Dice Gang, yeah, Dice Gang.
Imekuwaje story ya Dice Gang na wewe mpaka sasa hivi, kwa sababu hivi juzi umeachia track ukiwa solo artist.
Yeah, true.
Unataka kuniambia kwamba Dice Gang ndio imekufa kabisa?
No, Dice Gang haiwezi kufa. Si kama Dice Gang. Tulikuwa niko Kotino, Shizo, Kid Cash na mimi, alafu kuna Ann Dem.
Yeah.
So kwa music unajua kila mtu ako na upeo wake, anajua mahali anataka kufika.
Yeah.
So wengine kuna issue wanafanya, but currently tumekuwa tukifanya sana kazi na Tino. Hata project tulikuwa tumerelease sana tulikuwa tunafanya na Tino.
Yeah.
So group haijakufa. Sema katika mkiwa mnafanya group mnafaa pia mnapeana time, wewe unafanya solo projects na unafanya solo. Kama Migos pia kila mtu sasa ni kana anatoa album yake na bado wako pamoja.
Yeah. Okay.
So mnapeana hiyo time ya kama kujibrand, kuleta kuchukua kama mafans wako alafu mkirudi, yeah, bado tuko pamoja.
Yeah. Lakini still bado mko pamoja. Eh bana, unafanya kazi chini ya lebo fulani ama uko chini ya management fulani ama uko pia na wewe ni mmojawapo wa Dice Gang?
Mimi huyu mwenzangu ndio yuko kwa Nice Gang, lakini mimi bado ni kama mdogo wake ambaye niko na yeye ana nishauri shauri moja mbili tatu. Lakini hivi karibuni naona pia mimi nitakuwa mmoja wao. Lakini kwa support ya Rapkeed mwenzangu pale, niko mimi kama mdogo wake ambaye anazidi kunipatia support, kunifunza funza pia hapo pia napata support kutoka kwake.
Unaonaje safari ya music? Je, hizi house media zinatoa support ya kutosha katika wasanii, hasa wasanii wa nyumbani hapa Coast?
Okay, mimi kama alivyosema Rapkeed na pia maoni yangu, juu kila mtu ana maoni yake.
Yeah.
Mimi upande wa media sidhani kama wanatoa support kubwa vile. Kwa upande wangu sioni kama support. Okay, wanatoa lakini kulingana yani kuja uninio sisi young artist mbele bado tunachipukia, bado hatujapata ile support.
Yeah. Nafasi ya mpewi ya moja kwa moja.
Si rahisi. Yani unless uwe na mtu ambaye anajua huko venye kuliko. Kama venye sasa wanaita Godfather, unaona?
Yeah.
Yeah.
Wanasema huwezi penya mpaka uwe na nani? Godfather. So kama huna basi utabaki mtaani hivyo kuhangaika hangaika, lakini hivyo ndo upande wa media sidhani kama wanatoa support kubwa sana katika sisi masuala.
Dice Gang, mtu mzima Rapkeed.
Yeah. Yo, yo, yo.
Wakati kuna time nilikusikia umetajwa sana kwenye yani kwa kifupi mlishawahi kutajwa katika zile awards zilikuwa zinaendelea hapa.
Yeah. Zilikuwa za Celebrity Thursdays penye huwa inafanyika Dance Lounge, Valencia Inn.
Yeah. Ni ya Mombasa.
Ni ya Mombasa.
Na wewe inachukua tuseme ni watu wa kutoka pwani wote, si ndio?
Huwa ni pwani yote.
So huwaga wanafanya kila Thursday, huwa kuna show hapo. Kama una launch music, unaenda hapo na launch music, kama ni video unaenda hapo na launch. So last year walifanya hiyo kama awards. Sasa msanii wote mwenye ashaishiriki katika kulaunch kazi zake hapo, most of them walikuwa nominated, yeah.
Anaingia kwenye award, anakuwa nominated yani. So unaniambia katika changamoto ambazo yani katika, I mean katika hizo awards na awards nyingine ambazo zinafanyika Mombasa. Is it real zenyewe kabisa ama kuna kuwaga na issue kwamba washikaji wamepangwa? Yaani kwamba ni mshikaji fulani anajulikana kabisa, yani wao tayari zile awards za kwao. Sasa wanajua kabisa kwamba hata tukimuita Rapkeed, tukimuita nani, hawa wanakuja kusindikiza washikaji, afu mwisho wa siku award inakwenda kwa mtu mwingine. Iko hivyo ama?
Hilo siwezi jua. But mi kitu wewe inaniumiza sana. Awards zetu tuna hype sana. Maybe unaweza wekwa kwa award pia hujaambiwa kama uko nominated.
Yeah.
Unajiona tu kwa list uko nominated.
So ulitegemea nani akwambie kwamba uko nominated?
Hiyo kesi ilikuwa hapo I think kama last month.
Kuna mtu ambaye anapaswa kuwa anakwambia wewe you are nominated?
Yeah, obvious. Hiyo board yenye inaandaa hizi awards inafaa wakiwa na majina wana confirm na wewe.
Yeah.
Yeah.
So wanaweza kukwambia uko nominated afu then usiambiwe chochote, ikawa hivyo yani mpaka siku ya awards zenyewe zikiwa zinatolewa.
Alafu pia awards, no, unaweza kuwa hujaambiwa lolote alafu kajipata uko kwa nomination.
Unajipata vipi sasa?
Sasa ndo hapo huwa ni hivyo, watu wamekuwa wakilalamika sana. Still, okay, hiyo inaweza kuwa si shida cause hiyo tuseme ni plus pia kwa wasanii maybe kama wanachipukia. But watu wamekuwa wakilalamika, mtu unapewa tu award alafu hakuna kitu. Maybe ni hiyo trophy umepewa ndo ni hivyo ni basi. Na tunaweza sema maybe fare umejisimamia, maybe kama ni mahali kwa hoteli drinks wewe mwenyewe umejisimamia na umeenda ni hivyo ni hivyo ni hivyo. Unlike kama nchi zingine venye zinafanya.
Yeah.
Yeah.
E bwana, katika mziki wa hip hop ama mziki kwa ujumla ambao unafanyika upande wa pwani ya Kenya, kuna safari kubwa sana ambayo washikaji bado wanatakiwa waendelee kusafiri kwa sababu kuna ugumu fulani. Hata wale ambao tayari washafanya vizuri kutoka hapa still wanahama, bado wanakimbia na kutafuta support katika maeneo mengine. So kifupi, kuna ishu kubwa sana katika mziki wa pwani ambao tukiamua kuzungumzia hatutaumaliza wote. Kuna ishu kubwa zaidi, lakini mimi sitaki nikukate sana, nikumalizie muda wako kwa sababu bado kuna ishu zingine zinaendelea. Nikupatie time pia wewe uweze kufanya mambo yako. Tutamaliza hapa na mshikaji e bwana Rapkeed.
Yeah.
Jana ni jana ama ni juzi nimeona Slow Down iko kwa,
Yeah. Kwa Apple Music.
so wewe, kwa hiyo sasa hivi platform ambayo unaitumia katika kutangaza kazi zako na kuuza kazi zako na kufanya kazi zako zifike kwa walengwa, unatumia platform gani?
Mimi sana sana sahii natumia Apple Music, Deezer, Spotify, hizo major platforms, Tidal, yeah.
Yeah.
Kwa sababu watu wanakandamizwa sana na hizi platforms za local.
So wakati uko ukiwa katika hizo platform ambazo umezitaja, benefits zinakuwaje? Mafanikio?
Benefits, unajua zile platform it's worldwide, ni kubwa.
Yeah.
They are booming. Benefits pia wanalipa per streams and per downloads. Okay, ukianza hailipi sana hivyo, but unajua everything you have to grow. Pole pole ndo tuna grow. So I can say it's better to get something than kukosa kabisa. Na unajua wazi mtu fulani maybe anakula jasho yangu.
Okay. Basi kuna washikaji pale mtaani wana ngoma zao kibao ambayo mtu ameshafanya track yake na ameweka katika pengine kwenye USB ama kwa simu yake anasikiza tu nyumbani. Unamwambiaje atumie platform kama inaweza kumsaidia?
Unajua kuna njia nyingi za kuuza music. Anaweza kaa akatengeneza album kakuwa hard copy akauzia watu. Anaweza tafuta hizi local pia zingine, lakini kukaa kwa flash disk sio kitu kizuri. Sababu fans wenye utakuwa nao ni watu unajuana nao karibu. Mtu akiwa Nairobi unamtumia vipi ile ngoma? Si ati WhatsApp. Ukimtumia WhatsApp atashindwa na kutafuta maybe kama Facebook nini. Sa hizi platforms zinasaidia sana sababu unaweza chukua link kama uko Facebook aweka Facebook. Facebook sahii ama Instagram, watu wengi we are more exposed. Dunia imekuwa ndogo.
Yeah.
Umenielewa?
E bwana, sawa sawa. Ni mshikaji anaitwa Rapkeed na niko na mshikaji hapa pia ya Sulsi.
Swili C.
Mimi kuna kitu nataka ni nani?
Swili.
Swili.
Yeah.
Swili C, si ndio?
Swili SHOBO, Swili Shobo.
E bana, sawa sawa. Washikaji wamekuwa na ma AKA kibao mpaka kiasi kwamba tunashindwa kutamka.
Nachangamke damu, yeah.
Inabidi kidogo nipate pilipili nikichanganya na malimao ndo naweza kutamka vizuri. Ushafanya track tayari?
Mimi sahii ndo nang'ang'ania kufanya track.
So upo mbioni katika kufanya track.
Yeah, niko mbioni nikiwa na mwenzangu.
Itakuwa sio fresh mtazamaji ambaye yuko pale nyumbani, itakuwa tumtendei haki. Niko na washikaji ambao wanaweza mpatia flavor alafu kumekuwa z, haitapendeza. Hebu tupe kwanza kidogo washikaji pale wajue kitu gani ambacho jamaa yuko nacho.
Kama freestyle hivi.
Yes.
Okay, sawa. AKA hapa anajiita Sweetie. Are you ready for this? Okay. You wanna be me, fresh bro, simiteti tangu jue I can make it. Kageuza ain't no game. Fame is what I need. Me no leg them, I chase my dream every day. Utanipata niki hustle. Money, mula, money, money more. Kama Sweetie nice, saka ino pay, madafu, kiatu. Tundi mechora shara metoka mbali, so you haters keep on talking up, siogopi. Level niko up, up kama read. Don't worry about the thing, Lord knows everything. Haja bless, I just stress.
Yeah.
I never lose hope. Mziki kama slope, nikiferi nitajaribu. Don't fight any man, just do my own things. One day everything they be new like a breeze.
What up?
Trouble zikizidi walk away kama Devi eti ndumba kazi ende naendesha.
E bana fire.
Yeah, kitu kama hivyo yani.
Yeah. E bana fire, nafikiri umesikia washikaji wana vipaji lakini tatizo wanabaniwa na media.
Yeah.
Who knows? Yeah, niambie mzee, hebu tupe flavor.
Poa poa.
Mtu mzima sasa.
Mtu mzima.
Wewe nakuaje? It's your boy Rapkeed aka Mr. Jagaban.
Yeah.
Mr. Jaga.
Mr.
Sijaisikia hiyo.
Jagaban.
Mr.
Hujasikia?
Unasikia Mr.
Jaga bana. Yeah, bana safi.
Jaga, ayo Jagaban.
Yeah, nimesikia sasa twende zetu.
Yo, what it do, what it do?
Yeah.
It's like the light is fading and I'm feeling all alone, calculating every move. I don't care if I fall, I'll be down here trying to make a way for myself. I don't care if you like me, I'ma do it by myself. Niggas hating when you're doing it. From the bottom to the top, you know what I mean.
Yeah. Eh bana safi sana.
Kionjo kidogo.
Katika washikaji ambao huwa nawakubali sana, mwanangu hapa Rapkeed namkubali sana na nakubali sana kazi zake sana sana.
Yeah.
So ni wakati wako wewe mtazamaji pale kuendelea kumpatia support. Amekwambia ngoma zake zinapatikana.
Apple Music, it's Rapkeed, RAPKEED.
Rudia tena wasikie.
RAPKEED. Rap Kid, yeah.
Rap Kid.
Facebook jina ni hilo hilo Rapkeed, Instagram rapkid_the_realest. YouTube unaweza nipata kama Rapkeed TV. Also kwa channel yetu ya Dice Gang ni Dice Gang 254. Yeah.
Yeah, huyo ni Rapkeed. Bro, tuna mengi sana lakini time haituruhusu. So tunajaribu pia kuwapatia nafasi watazamaji waweze kufanya issue zingine. Mi napenda nawashukuru sana wadhamini wetu ambao wanatufanya siku zote tuna shine na wanatufanya siku zote tunakuwa juu. Bidibadu Entertainment ndio watu ambao wamekuwa wakitupatia mkono na kutushika pamoja tunasonga. Nataka nikwambie kitu kimoja, kuna bonge la talent search linakuja, na hii ni kwa watu wote wa kutoka upande wa Kwale na hata nje ya Kwale. Talent search itakuwa kati ya watoto wa umri wa miaka 12 mpaka 16 very soon. So tegea na ujue wapi kutafanyika usaili ama interviews na wapi kutafanyika final yenyewe na kupata mshindi, and then kuna washikaji, kuna zawadi kibao ambazo zitatangazwa. Endelea kuwa na sisi. Mimi naitwa Sido Kapa, ukipenda zaita Papa Chimgwe Mabae. Mchongo mzima tulikuwa ndani ya Bumper to Bumper, na mimi nataka nikukumbushe tu kawaida yangu kwamba nikukukumbusha tu na kukutaka kwa heshima na taadhima kufanya subscribe katika channel yetu ya Jimbo TV. Pia usisahau kucomment, kushare, kulike kadri uwezavyo, kwa sababu ndo unatufanya tunakuwa pamoja. E bwana, tukutane tena next week kama kawaida. Mimi mtu mzima nilikuwa na bwana mkubwa hapa, yeah, na mtu mzima hapa,
Sweet Shoba.
Rapkeed.
yeah, kama hivyo tuna sign out.
Yeah, we out here.